Hii ni Mwambela Online TV. Jina langu ni Dominic Maro. Bandari ya Tanga imejengwa mwaka 1888 ambapo maboresho yanayofanywa kwa sasa yanazingatia utunzaji wa mazingira kwa kukidhi sheria ya mazingira ya mwaka 2004. Na hapa mkurugenzi mkuu wa NEMC Dr. Samuel Gwamaka akaeleza jinsi gani walivyoridhishwa na hali inayoendelea katika bandari hiyo.
Serikali baada ya kuona kwamba kuna huo umuhimu, ndio maana wakatoa fedha za kutosha bilioni 429 ili iweze kupanuliwa na kuwa ni bandari ya kisasa. Sisi kama NEMC tumejiridhisha kwamba kwanza wametunza mazingira vizuri sana. Tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa msukumo kwa jamii kutii sheria pasipo shuruti, lakini vile vile wananchi washirikiane na sisi katika kulinda mazingira yetu.
Kaimu meneja bandari ya Tanga Donald Ngaile akazungumza namna wanavyozingatia sheria ya utunzaji wa mazingira, huku mwakilishi wa mkurugenzi wa kuzingatia sheria na utunzaji wa mazingira ya NEMC Thomas Mwasinga akaeleza hali halisi walioikuta bandari hapo.
Kama unavyoona mradi tunautekeleza hapa, kitu chochote ambacho kinahusiana na ujenzi kwanza ni lazima kizingatie sheria za mazingira. Mamlaka ya bandari ni mdau mkubwa katika utunzaji wa mazingira, na ndio maana unaona tumecomply.
Tunao uwezo wa kupokea mafuta kwenda nchi yoyote katika bara la Afrika kutokea hapa bandari ya Tanga, tena kwa kuzingatia viwango vya mazingira. Maana yake mazingira yetu hayatoharibiwa na mafuta yatakayokuwa yanapokelewa hapa.
Baraza la Taifa la Hifadhi ya Usimamizi wa Mazingira lilitoa cheti cha kwanza cha mazingira mwaka 2018 na cheti cha pili mwaka 2020 kwa ajili ya kuruhusu ujenzi wa gati katika bandari ya Tanga.